Maradhi madhila yake hayasemeki. Yakimla mtu humdhakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Wakati mwingine dawa anazo zikiamua chezea ugonjwa majificho. Ugonjwa ukiingilia hapa, dawa zikiingilia hapa, ugonjwa unatokezea huku. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote mradi ugonjwa uondoke. Huu, mbona hivyo?
Mbona vipi?
Umenishtua.
Nimekushtua kweli? Eh, nimefanya nini na kukushtua, Neema?
Pia mimi sielewi, lakini umenishtua mpaka roho zinanikwenda mbio.
Wewe sema tu wewe ndio una utulivu. Mimi jamani nimeingia tu hapa kwa utaratibu tu. Nimefanya nini na kushtua? Wewe sema tu huna utulivu, sasa unaanza kunizingizia, si ndio?
Tulivu utatoka wapi na hali hii ya ugonjwa? Haya, karibu kiti.
Wapi? Kama huku, kama wapi, Neema? Haya basi. Eh, and then weka chini, weka chini. Ewa, chumba hiki kinapendeza.
Wacha utani.
Ah, utani gani? Utani gani? Chumba chenyewe kinajisemea chenyewe.
Haya yote ni kwa ajili yenu.
Eh.
Ningekuwa na mshahara tosha, chumba hiki ningekipamba vilivyo.
Mm. Ah, Neema, wewe shukuru Mungu. Shukuru Mungu na pahali pa kulala. Kama huko navyo, ungekuwa unafanya nini sasa hivi?
Daima ninashukuru, lakini hakitoshi.
Mhm. Hapo ndio sielewi. Hakitoshi. Hakitoshi, Neema, hakitoshi. Hakitoshi vipi, Neema?
Mahitaji nayo ndio haya.
Neema, katika hii nyumba kila kitu ni mimi. Matibabu ni mimi, chakula ni mimi, mavazi ni mimi. Yaani unataka kuniambia wewe, yaani wewe mshahara wako unamaliza tu na mafuta ya gari lako?
Bu, hali yangu naijua, asili yangu naitambua.
Mm? Mm. Mhm.
Mahitaji nayo ni mengi na mkono ni huu mmoja, wasemavyo mmoja hashui chongo.
Mhm. Neema, wewe nimekueleza kwa lugha ya wazi wazi tena kimazomazo kwamba mimi majukumu yangu ni mengi sana, lakini kila kitu ndani ya nyumba inajua tu mfuko wangu hapa tu. Wewe mshahara wako sikuombi, Neema, nimekuachia ufanyie shughuli yako. Neema, sasa yenyewe hata mimi ningependa kukusaidia hapo, lakini hapo siwezi Eh?
Bu. Haya basi, naomba mkopo.
Unataka kuomba mkopo sahihi, Neema? Wewe sehemu yako ya kwanza kuwazima sasa hivi, lakini unajua mimi nimechukua madeni na madeni chungu nzima. Si tunavalia hivi vizuri kuonyesha kwamba mimi nina eti ndani kuna furaha. Hapana, unajua kwamba ndani ni huzuni na viraka tupu. Ni vile tu huwezi, siwezi nikaenda nikatangaza hali yangu kwa kila mtu. Na kama kitabu kinaweza kuficha yaliyomo, seuze binadamu. Hmm?
Bu,
Seuze binadamu.
tarudisha mwisho wa mwezi.
Neema, uelewi.
Basi nieleweshe.
Uelewi kwamba mimi nimetoka nyumbani, nimetoka kazini mapema nikarejea nyumbani mapema kwa sababu naonea furaha mke wangu. Lakini we badala ya kunipokea moja kwa moja angalau unipee glasi ya maji ama kikombe cha chai. Wewe unaanza mjadala uliokushaisha kitambo sana. Yaani jamani Neema, hapa kwako. Yaani hata wageni wa kupita hawapewi hata glasi ya maji ama kikombe cha chai.
Bila shaka kikombe cha chai utapata, lakini hapa nilipo wala sina utulivu.
Ehe. Neema, mimi naondoka. Kama ni hayo yote. Ah, mimi naondoka eh?
Na utakunywa chai?
Ah, ah. Neema. Ah, labda hii ilikuwa sawa, ni sawa basi. Ah, sawa, kama ni glasi ya maji, labda baadaye. Sasa hivi nina mradi nataka kufanya na rafiki yangu fulani tulisoma naye katika chuo kikuu. Anamiliki kampuni fulani. Aliambia niende nimsaidie kufanya kazi. Wacha niende nimsaidie kufanya kazi. Angalau akinipea hela, mimi pia nikirudi nitakupiga jeki, sawa?
Haya basi, Mola na afungue milango hiyo ya heri.
Hey, pesa wewe. Haya basi, amina amina, kama ni pesa, kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri.
Naenda kwa heri. Hivyo hivyo sasa, naenda kwa heri. Sawa. Ah, wewe. Ewo. Ah, kwa heri. Sasa hii utaweka ndani. Uweke ndani. Mimi pia nikirudi nita.
Maneno ya mama. Wakati huo sikuona, lakini sasa ninaona. Anasema aliye na macho haambiwi tazama. Japo ikatokea wakati tukalalamika, kweli BUNJU ni zawadi nzuri kwetu. Hebu fikiri, umetokea ajali mbaya, ghafla akatokea mtu kwa imani akaguswa, akakufanyia mpango na Flying Doctors, akaita ndege, ukapelekwa kutibiwa. Mtu huyo akagharamia matibabu yako yote. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi nzuri kwako?
Malaika.